Kuhukumu. Haleluya. Si vyema kufanyaje? Kuhukumu. Maana tumeona mkoma aliyekutana na Yesu akatakasika. Yawezekana huko nje alikuwa anahukumiwa, yawezekana walikuwa wamemtenga, lakini alipotakasika ndiye aliyerudi huko ambapo walimhukumu na kuwaleta kwa Yesu. Haleluya. Ila leo sio hicho ambacho tunaenda kuangalia. Leo ninataka tuangalie maana ya imani ni nini na kwa nini imani. Maana ya imani ni nini na kwa nini tuamini au na kwa nini imani? Naomba msomaji wangu tu aende akanisomee katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema basi Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa
kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Hata vitu vinavyoonekana,
hata vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Havikufanywa kwa vitu vilivyo Dhahiri.
dhahiri.
Haleluya. Tunaona ya kwamba kwa imani hakuna aliyekuwepo, si ndio? Mimi na wewe tulikuwepo. Hata anayeitwa Ibrahim baba wa imani hakuwepo. Lakini tunaamini ya kwamba dunia iliumbwa kwa neno. Mungu alitamka, Mungu alitamka ikawa, alisema ikawa, na tumeiamini hivyo. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani inaumba. Tukiangalia Ijumaa huwa tunaingia kwenye maombi. Lakini maombi haya bila imani hakuna kitakachotokea. Bila imani utafunga sana. Bila imani utaomba sana na hautaona matunda. Hautapata ushuhuda. Lakini ukiomba na kuweka imani ya kwamba kile ambacho kimesababisha Ijumaa nimefunga, labda niko naombea kanisa ili jambo fulani liweze kutendeka ndani ya kanisa, kuna jambo ambalo ninaliona haliko sawa, ninaomba Mungu ili aweze kuonekana jambo hili likaweze kutengamana na kwenda vizuri. Ukiweka imani ya kuwa limetokea, litatokea. Lakini utaomba ukisema naombea kanisa, naombea Bethania, watu waje, watu wajae. Sikiliza, kama hakuna imani hawataweza kujaa. Manake mwenyewe huamini kama kweli inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata tukiomba tukamaliza siku 40 hapa tunaomba, lakini kama hakuna imani tutabaki vile vile kama tunapiga kwenye mwamba. Aliposoma mstari Wa kwanza alifafanua maana ya imani, si ndio? Imani inasababisha uumbe jambo ambalo halipo kama vile lipo. Ina maana unapoomba tengeneza kitu ambacho unaona hakipo, lakini kwa imani yako unakiona kimekuwepo. Haleluya. Ukishaweka imani yako sawa, hata ukiomba kwa dakika 5 tu, Bwana anatenda, kwa sababu ulishaamini ya kwamba litakuwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maombi bila imani tutachoka sana. Jifunze kuomba na kuamini ya kwamba huyu naye muomba anasikia, na hili unaloliomba linatokea. Ninaamini sana ya kwamba Betania haitabaki hivi ilivyo. Kwa hiyo ninapoiombea Betania, sioni Betania hii tunayoiona, bali ninaona Betania ya kimataifa. Utasema huyu mama ni kichaa kwa watu hawa. Mimi wakati ninaokoka, baba yangu wa kiroho alinifunza kuhusu imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Alikuwa akiombea mabinti, anawaambia sikiliza, Bwana amenionyesha 1 2 3 na kuombea, lakini ona ya kwamba imetokea, umefunga ndoa kweli, umevaa gauni shela. Isiishie hapo. Baba kanambia, kaona hapana. Nenda sasa uanze kujipima zile shera, uangalie ambayo inakutosha na ujitabirie, kwa sababu ulishaamini ya kwamba inatokea. Ukitaka uchukue uweke hata mdoli hapa, useme ya kwamba mume wangu atakuwa ni mzuri, 1 2 3, inatokea kweli. Niliona ikitokea. Umeambiwa ya kwamba wewe una miaka kadhaa huna mtoto na unataka mtoto. Sasa Bwana amesema ya kwamba unaenda kupata mtoto. Anza kuchukua tumbo ulifanye hivi. Utembee kama mwenye mimba. Uende dukani ukanunue nguo za wachanga, uweke nyumbani. Haleluya. Kwa sababu Bwana ameisha sema, nawe umeamini na linaenda kutokea. Lakini hata nabii aoneshwe nini, hata mbingu zizungumze na nani ili aje akwambie, kama imani yako haipo utachelewa. Maana tukiendelea kuangalia maandiko, hata waliopokea uponyaji ni kwamba waliweka imani. Amen. Alipoambiwa mgonjwa yule aliyekuwa Bethsaida anyanyue godoro lake na aondoke aende. Haleluya. Kwani aliuliza we ni nani unasema? Alichofanya ni act ya kuamini. Alinyanyua godoro. Alikuwa anaamini kwamba anaweza kusimama. Silitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini tuendelee, msomaji wangu. Nisomee mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti.
Huyu ni mfano tumechukulia kwa Enoch, si ndio?
Alimwamini.
Kwa imani. Rudia Bwana.
Rudia papa.
Kwa imani Henoko alihamishwa
Kwa imani Enoch alihamishwa
asije akaona mauti,
asije akaona mauti,
wala hakuonekana.
wala hakuonekana. Sikiliza, kwa imani yako unaweza kuwa mahali hapa, lakini mtu yeyote asikuone kwa sababu Bwana amekuficha. Kwa imani yako unaweza kusafiri ukafika Mwanza, lakini kimwili chako kiko mahali hapa, na kule Mwanza mambo yakatendeka. Haleluya, haleluya. Kwa imani uliyo nayo unaweza kuhamisha ukaanza biashara kwa imani, ukaona wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa na ikatendeka. Ukaona uko Dubai, ukaona uko China, lakini wanaokutazama katika mwili wanakuona uko hapa. Na hili ambalo umeamini utalianza kulifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisomee huko mstari wa 6 alafu twende.
Mstari wa 6. Lakini pasipo imani
Pasipo na imani,
haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
amen. Kwa imani, kwa imani unapoamini hakuna kitakachoshindikana. Unapoamini hakuna jambo lolote litakalofanyaje, litakaloshindikana. Haleluya. Kumbe tunapoamini katika maombi yetu tunayoyafanya tunampendeza Mungu. Tunaona ya kwamba Enoch alimpendeza Mungu, na ndiyo maana alifanyaje? Alichukuliwa ili asiweze kuona umauti. Ukitaka uwe unatoa zaka milioni 10, ukitaka uwe unatoa sadaka milioni 7, ukitaka uwe mwimbaji wa sauti 1000, kama hakuna imani bado hujampendeza Mungu. Ukitaka uhubiri, ukitaka, sikiliza, ufufue hata maiti, kama imani yako haipo bado hujampendeza Mungu. Kilichosababisha Enoch akaondolewa na kupelekwa ni kwa sababu alimpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Ni kwa sababu alimpendeza Mungu. Katika maombi yetu tutafutishe ni jinsi gani tunatampendeza Mungu. Si hapana, sio kumpendeza mwanadamu. Hatujaona mahali ambapo amesema ya kwamba Enoch alienda akaangalia wagonjwa hospitali, Enoch alienda akaombea wagonjwa, Enoch alienda akaangalia ambao wanaomba nao. Hapana, lakini tunachoona ni kwamba alimpendeza Bwana.
Amen, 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 amen.
Tutafanya vyote, lakini kama hatuna imani bado hatujampendeza Mungu. Haleluya. Lakini pia ikiwa tunaamini ya kuwa ufalme wa Mungu upo, ni imani. Kila mtu anaamini ya kwamba ufalme wa Mungu upo. Ikiwa kweli tunaamini hilo ya kwamba ufalme wa Mungu upo, Tunapoomba tunautafuta nini? Ufalme wa Mungu, si ndio? Mwe mnadhani tunakuja hapa kwa nini? Kwa nini tulipokea wokovu? Si kwa sababu kuna ufalme wa Mungu baada ya ufalme wa duniani, si kweli? Kama unakubali kuacha chakula, una shida na njaa, unautafutisha uso wa Bwana. Sikiliza, unautafuta ufalme wa Mungu. Haleluya. Ikiwa tunaamini ya kwamba huo ufalme upo na tunatafuta ufalme huo huo. Ninampenda Yesu kwa sababu alitufundisha ni jinsi gani tunatakiwa kuomba. Alipotufundisha ni jinsi gani tunatakiwa kusali, alituonesha ya kwamba sala iliyo sahihi ndani yake kuna ufalme wake, ndani yake kuna amani, ndani yake kuna chakula, ndani yake kuna mahitaji, ndani yake kuna msamaha, ndani yake kuna kila jambo. Kwa tunapoomba kama hivyo havipatikani katika maombi yetu, ni bure. Kwa ninachotaka tuangalie kwa siku ya leo ni nini? Pamoja na imani, pamoja na kuomba, nataka tuangalie Yesu alituongoza kuombaje, au sala zetu ziweje. Alitupatia njia au alituonesha njia. Wakati anaulizwa na mitume, mitume wanamwambia tufundishe kufanyaje. Yawezekana mitume walikuwa wanaomba kama jinsi ninaombaga. Yawezekana walikuwa wanaomba jinsi Alamu anaombaga. Ni mfano natoa. Yawezekana walikuwa wanaomba mambo ambayo yako vurugu vurugu, hayana mstari, lakini Yesu akanyoosha akawaambia muombapo au msalipo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba Alamu, nenda ukanisomee katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13. Tutaenda pole pole sana. Nachungana na muda ili tupate dakika 30 za maombi. Sitaki jua lizame kabisa, giza ingie, bado nimewekalisha hapa. Twende haraka.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, basi ninyi salini hivi.
Ndio. Nikuombe wewe ambaye unasikia. Yawezekana wengi wetu wanasema sala hili ni la Wakatoliki, sala hili ni la watu fulani, halinihusu mimi, nataki mimi ni mlokole Bwana. Nimeishaingia patakatifu pa patakatifu, natakiwa niombe kama jinsi Roho wa Bwana ananiongoza. Ndio, Roho wa Bwana kuongoze, lakini katika mwongozo wa Roho wa Bwana pitia katika sala alilotuachia Bwana. Usilete desordre katika maombi yako. Ndiyo maana tukikaa tukatafakari, tukamwambia Roho Mtakatifu tufungulie, tufunulie, tuoneshe, utakuta ya kwamba tumepiga akrobasi nyingi, yani tumepiga makona mengi sana, tumechoka katika safari, tumeombea vitu fulani bado, lakini kwa sababu gani? Hatupo kwenye mstari. Naomba usome.
Basi ninyi salini hivi:
Salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina lako litukuzwe, na ufalme wako uje,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani hata mbinguni.
Utupe leo riziki yetu.
Ai,
Tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Hivi nikimpa kila mtu mic anaweza niambia alisikia nini humu ndani? Haleluya. Tusome tu juu ya kusoma. Tusiombe tu mradi tumeomba, bali tuombapo tukumbuke ni sala gani alilotuachia yule ambaye tulimwamini, ili yote tunayoyaomba tuende kwenye mstari. Katika sala hili ameweka kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji mbele za Mungu na anaomba mbele za Mungu. Lakini je, yote umeshayasoma? Haleluya.
Amena.
Yani basi ninyi salini hivi. Basi sisi. Utasema alikuwa anazungumza na mitume wake kama gisi wengine wana akili zao ambazo si hukumu mtu. Si alikuwa anaambia mitume wake, kwani sisi anatuambia sisi? Wakati huu ni wa kuomba hivi. Kwako si wakati wa kuomba hivi. Lakini kumbuka ya kwamba neno la Mungu halijawahi kuzeeka ama kupitwa na wakati. Neno la Mungu au Biblia haijawahi kuwa kama vile tunavyosoma gazeti ambalo ukimaliza kusoma unapana wanachana kufungia karanga, unapana wanachana kupeleka vyooni, haijawahi. Neno la Mungu litabaki kuwa jipya kila siku. Alam. Katika misari hii, katika sala hili, tukitafakari vyema na tukaangalia, kuna mapenzi ya Mungu ndani yake. Haleluya. Kuna kaa mwanangu, kaa. Kuna mapenzi ya Mungu ndani yake. Pili, kuna riziki zetu ndani yake. Kila mtu sana kimbizana kutafuta riziki. Si kweli? Unapochukua gari unaenda Bagamoyo, si unaenda kutafuta riziki? Baba anapopanda ndege kwenda nako kwenda kurudi hakae, anaenda kutafuta nini? Si riziki. Lakini ndani ya sala hili hata riziki inapatikana. Kwa hiyo alijua kwamba hivyo vyote tutavihitaji na kaviweka, lakini sisi ndio tunapita pembeni kwa kujitafutia njia za mbali. Katika sala hii kuna msamaha, kuna kuokolewa mbele ya waovu au mbele ya wadui zako. Kila mtu anapoomba, siwaga tunaenda mbele za Bwana tunapiga maadui zetu, si ndio? Lakini alikuwa alishajua tayari kwamba maadui wapo, waovu wapo, si ndio? Wanaotuwinda wapo. Kwenye sala hili alilotuachia kuna kulindwa na waovu wetu, maadui. Katika sala hili hili fupi tu, pia kuna kuongezwa nguvu. Ina maana yote haya alijua ya kwamba mwanadamu atayahitaji. Lakini je, alianzia wapi Ili atiririke haya yote yapatikane ndani ya sala. Hebu nirudilie mstari wa 9.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Hapana uliye kanisani, hapana uliye nyumbani, hapana uliye mitaani. Mwenyewe alituambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Kumbe kabla ya yote tunapomuita Baba, sikiliza. Mtoto yeyote waga anajua kwamba baba yake anaweza yote, si ndio? Anaweza hata kurarua simba wakati ana mbavu mbili kama za mwanangu hivyo. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa Alam anajua kwamba Alam anaweza shika simba hivi na kumrarua kwa sababu ni baba. Inaingia akilini. Anaamini hivyo. Na sala aliyotuachia Yesu ambayo iko ndani ya Biblia, ameanza na kuita Baba yetu uliye mbinguni. Unapotamka jina Baba aliye mbinguni, tayari anatega sikio kukusikiliza. Mwanangu anahitaji nini? Nimeitwa. Hatuna baba mwingine ambaye aliye mbinguni. Haleluya. Tunao mababa wa hapa duniani ambao akiwa chumbani akasikia mtoto analia, inawezekana asikimbie moja kwa moja, lakini akisikia mwingine anapiga nduru, anasema mtoto anakufa, anaruka bila hata nguo, anakuja kuangalia nini kinaendelea. Lakini tunaposema tu ndani tukiamini ya kwamba yupo Baba aliye mbinguni, tukasema Baba yetu aliye mbinguni, tayari kila kitu kinawekwa chini. Anasikiliza nani anamuita. Ni nani huyo ananiita? Anakuja kusikia mada yake ni nini. Endelea papa.
Ufalme wako uje.
Ameanza kutuambia msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Aish. Yani ngoja niwaambie, tunaweza kuchukulia kawaida sala hili, lakini sala hili lina nguvu sana. Ukipitia mle mle katika maombi yako, utaona mambo yanatiririka. Haleluya. Alipomaliza kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kumbe kabla ya kuomba nyumba, kabla ya kuomba riziki, kabla ya kuomba chakula chetu cha kila siku, lazima kwanza tumtukuze. Lazima kwanza tumpetipeti. Lazima kwanza tumwambie wema wake na upendo wake. Tumwambie matendo yake, tumshukuru kwa kila jambo. Tukishamaliza kumtukuza, halafu tumwambie sasa tumekutukuza, ufalme wako uje. Ufalme wa nani? Wa Baba uje. Ina maana kumbe tunatakiwa kuuita ili uje. Sijui wewe ndugu yangu, unatakiwa kuita ufalme wa Bwana uje kwenye maisha yako. Ufalme wa Bwana uje ndani ya kanisa. Ufalme wa Bwana uje ndani ya maombi unayoyaomba. Maana ufalme wa Bwana ukija kuja, kila jambo linaenda sawa sawa. Maana ndani ya ufalme wake kuna amani, Kuna riziki yako ya kila siku. Kuna kupigana na maadui zako na unashinda. Kuna kujibiwa yale ambayo umeyaombea. Ndani ya ufalme wake ni kujichukulia. Sikiliza. Mfalme wa duniani unapotaka kwenda kumwangalia, huanzi kumuita ukiwa nje ya ngome. Haleluya. Unaenda kuongea naye ukishafunguliwa geti na kuingia ngomeni, si ndio? Ndipo unamwambia shida yako na tatizo lako. Na hakuna aliyeenda kwa mfalme, ni mawili: utapata majibu sahihi ama utaangamizwa huko huko. Tofauti na ufalme wa Mungu. Unaposhuka, unapomaliza kumpetipeti, hapa niko naelekezana ni jinsi gani tunatakiwa kuomba tukipitia humo humo, kwa sababu tunapouita ufalme tayari tumesha mpetipeti, tayari tumemwita ni Baba, tayari amelitega lisikio, tayari tumeshamtukuza jinsi tunavyoweza, alafu tunamwambia ufalme wako uje. Ukishaingia ndani ya ufalme, nini kitashindikana? Yote si yako kwake, anayo yote mkononi mwake. Fedha na dhahabu ni vya kwake, watoto anao, uponyaji anao. Sikiliza, kila kitu kiko mkononi mwake. Ina maana ufalme unaposhuka umepewa ruksa ya kuingia sasa, ili uweze kuchukua ambavyo na haja navyo. Tunapoita ufalme wa Mungu uje, unaposhuka ina maana ufalme wa giza unahama, ufalme wa nguvu za giza unaondoka, anakuja kutawala. Wana Bethania, tukijua ni jinsi gani ya kupita humo humo, tukauita ufalme wa Baba ukashuka ndani ya Bethania, hutapata pa kuikalisha watu, kwa sababu watu yeye ndiye anao. Ufalme wake uje. Kumbe tunatakiwa kuuita uje. Hautaweza kuuita uje kama hujamtukuza, kama hujampetipeti, kama hujamshukuru. Ina maana unaanza na hayo yote, lakini ulianzia wapi? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anapenda kusifiwa, anapenda kuabudiwa, anapenda kuambiwa yale aliyoyatenda tukamwambia asante. Anapenda. Na unapoita ufalme unashuka, kwa sababu utukufu umepatikana. Lakini sala hili wengi tunalichukulia kawaida. Haleluya. Ingalikuwa Wakatoliki, Mungu anisamehe kusema hivi au mtu asinisikie vibaya, wana imani ya kutosha wanavyoombaga sala hii, ufalme uje, nakwambia. Lakini si kwamba hakuna walio na imani ndani yao. Ndiyo maana unaona Wakatoliki wengi kanisa zao ziko sehemu ambapo tusaidizane. Nani ambayo ana maeneo makubwa kuliko Wakatoliki katika makanisa yote? Yupo. Nani walio na masomo si wao? Wanani walio na mahospitali si wao? Wanani walio na 1 2 3 si wao? Wanauita ufalme wa Mungu uje. Ndani ya ufalme wa baba yetu, mama, kuna kila haja ya moyo wako. Ndani ya ufalme wake kuna kila haja ya moyo wangu. Ndani ya ufalme wa Baba kuna kila haja mnayoipigia kelele kila siku. Ni sisi tu Fanya wajuaji katika kuomba. Tunaweka buyuwai mwingi sana katika maombi yetu. Ndiyo maana tunapiga makona mengi sana. Lakini leo ninataka uombe kwa kumaanisha na imani yako ikiwa kwamba hili ninaomba Ijumaa ya leo, tarehe ya leo, ndani ya mwezi huu, mwaka huu, litaenda kutokea. Haleluya. Hili ninaenda kuliomba, sijui ambalo naliombea. Yenda unajinyima kula kwa sababu ya kanisa. Amini ya kwamba hili ambalo unaenda kuliomba leo kwenye madhabahu ya Bethania jioni ya Ijumaa leo linaenda kutimilika. Kwa sababu ufalme wa Baba ukishashuka unachukua, unajichukulia. Riziki zako zimo humo humo. Kupiga kwa maadui zako, kupigwa kwao kumo humo humo. Vile ambavyo ulitamani miaka 10 iliyopita, unaomba Mungu maana unasahau mengine yamo mule mle. Ufalme ukishuka kila jambo linakutiki.